Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kusikiza neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula cha rohoni. Mahali ulipo, kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, ni mwinjilisti, nimeokoka, nampenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya. Tuingie kwenye neno. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uweza, ingilia kati mahali hapa tulipo, kwa Roho Mtakatifu atuongoze, atutumie. Baba, mimi ni mavumbi tu, mimi ni mtumwa nisiokuwa na faida, lakini Bwana Roho Mtakatifu kiniongoza na kunipigania, hakika nitafanya vizuri na watu wako wakaokolewe kule YouTube. Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kuamini. Amen. Wachawi washindwe, waganga washindwe, mapepo yashindwe, mashetani yashindwe, magonjwa, laana, mikosi ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinasema Bwana akaona. Bwana akaona. Tunajifunza Kumbukumbu la Torati 32 mstari wake wa 19 mpaka 20. Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa nao wanawe na binti zake. Akasema, nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje. Maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto waasio imani ndani yao. Wamenitia wivu kwa kisicho Mungu, wamenikasirisha kwa ubatili wao. Nami nitawatia wivu kwa wasio watu, nami nitawakasirisha kwa taifa lipumbalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana akaona akachukizwa kabisa na tabia ambazo tunazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tabia hizo zikamfanya Yesu akasirike. Akasema, nitauona mwisho wao utakuwaje? Maana ni kizazi kilicho na ukaidi, maana ni kizazi kilichopotokwa, maana ni kizazi chenye ubishi. Anapoambiwa neno la Mungu linahitaji unyenyekevu na kujishusha, hataki chochote mwanadamu, hataki. Mungu anatuambia hapa kwamba wakanikasirisha kwa kwamba kuenda kuabudu kisichokuwa Mungu, ndicho wakaamini kwamba huu mti ni Mungu, huyu nyoka ni Mungu, huyu chura ni Mungu, huyu fisi ni Mungu. Wakamuacha Mungu mwenye uweza, wakamuacha Mungu mwenye nguvu, na akasema kwamba nitauona mwisho wao utakuwaje? Wataingia kweli ama watabaki? Watatupwa motoni, maana watakuwa kuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Ninawapenda katika Bwana. Akaona akakasirika. Leo tunapotumia mawigi, marasta, makeup, tunaacha utakatifu, miili zetu tunazichafua. Hatujui kwamba hilo ni hekalu la Bwana. Tunaamini mafundisho ya wanadamu yaliyoingia ndani ya masikio yetu. Wanakwambia kunywa kidogo usilewe, ndiyo tunayoyafuata. Tunaliacha neno la Mungu. Yeye akaona akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati hilo. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 19 mpaka 21. Kwa sababu ya kukasirishwa na binti zake, kwa sababu ya kukasirishwa Na watoto wake, akaona haina haja hata maisha haya ya kimwili haya, babu kimkasirisha au mama akichukia, usiombe kabisa. Mimi nakwambia usiombe. Kama unavyoona wazazi wa kimwili wanakasirika, hata Mungu ambaye ni roho anakasirika. Leo unaweza ukaona kwamba Mungu huyu hatumwendei kwa unyenyekevu, hatumwendei kwa utaratibu, tunataka kuforce kitu. Ndiyo maana pindi Adamu na Hawa walipotenda dhambi wakafukuzwa kwenye bustani ya Edeni, pia tukajifunza kwamba kwa Lucifer ambaye anawadanganya ulimwengu mzima huu, alikuwa akitumika katika kiti cha Mungu. Baada ya kiburi kuinuka, Mungu akasema sasa tutaona kama unaweza kuingia. Wakamporomosha chini, wakamtupilia huko na mapepo yake, wakampa mafunza ndo miliki yake, wakampa moto ndo miliki yake, akapata hasira. Leo anadanganya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka tunyenyekee. Mungu anataka tuache ma makeup, mawigi, mikorogo, michanganyo, hasira, kiburi, matusi, masengenyo, uuaji, ubakaji, sigara, pombe, kiduku, tamaa, mawazo machafu, tuviache, tumfuate Mungu aliye hai. Lakini Mungu anaona hatutii. Hata tukiambiwa injili inahubiriwa hatutii. Utaona watu wanarusha maneno, watu wanaongea ovyo ovyo, hawataki kujishusha, hawajui kwamba uzima tulionao sisi ni kama majani. Leo tumepata neema kubwa, tunalisikia neno, tunakataa kulisikiliza. Na yeye anasema nitawaona mwisho wao utakuwa ni upi. Je, wataingia? Wanaweza kuingia kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Leo ukamdharau mwalimu, utafaulu mtihani kweli? Mtoto akiwa mkaidi shuleni, anafundishwa hataki kusikia, anaambiwa fanya hivi hataki. Kila mwalimu wa somo anaingia darasani hataki. Mwisho wake ni mgumu, hawezi kufaulu. Na sisi katika ulimwengu wa roho, tusipoacha dhambi, tusipoacha makeup, tusipoacha mikorogo, mawigi, marasta, hatuwezi kuingia. Mwisho wetu utakuwa ni mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kwamba watu wa Mungu, shuleni tunatii. Kuna shuleni wakisema wai wai, unawai. Wakisema hivi, wewe unakuja shuleni umeweka makucha ya haya makucha shuleni kama elimu ya kimwili tu, wanaitii watu. Mwanafunzi hakuna anayeenda na kucha za bandia shule, wala mirasta wala miwigi. Wenda hizo shule za wenzetu huko ndo hazina maadili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shule ambayo unaiona kabisa hapa Tanzania kwamba wanawaruhusu jipodoeni, jipodoeni kweli, lakini tunatii wazazi kwamba mwanangu, ninaomba unyoe, ninaomba ukate kucha, mwalimu kesho atakuchapa. Na kwa Mungu hivyo hivyo, kata makucha, toa wigi, toa makeup, toa mirege, toa kiduku, toa hizo sigara zako, toa uasherati, toa mawazo machafu, toa uongo, toa kiburi, weka pembeni, chukua damu ya Yesu uchome kwa jina la Yesu, vitateketea. Hatuwezi kuingia mbinguni kwa mazoea. Elimu ya ambayo ni ya mwilini watu wanaitii, ya rohoni, maana chakula hiki ni cha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mpende sana Mungu babangu, pende sana Mungu mamangu. Mwambie Mungu ninakuhitaji. Mwambie Mungu niko kwa lolote.
Lakini leo tukamkasirisha Mungu kwa sababu ya miungu mingine. Akaona akapata hasira. Mzazi wa kimwili ukimkereketa anakasirika. Unaweza ukasalimia shikamoo baba, shikamoo mama, amenyamaza. Ukajishusha mpaka hasira yake iishe. Maana yake tunapotubu, mama nisamee, kweli nimelijua kosa langu, ninaomba unisamee. Na unapoomba msamaha, jinyenyekeshe kwa Mungu. Kama unaomba msamaha wa baba na mama, tafuta hekima ya Mungu. Ukubali kabisa kwamba mimi nimekosea, mimi ni mtoto tu, mimi nitabaki kuitwa mtoto tu, hata kama nina mvi, hata kama nina ndevu. Kumbuka kwamba huyo ni mama. Kumbuka mtu aliyekusaidia, kumbuka mtu aliyekusomesha, kumbuka mtu aliyekulipia pesa ulikuwa unadaiwa hospitali za matibabu. Jishushe, jinyenyekeshe ofisini, jishushe, jinyenyekeshe. Yaani Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa ni mfanyakazi wa serikalini, umeokoka, unampenda Yesu na Yesu ni Bwana, ili usimkwaze mtu, ili mtu asije akakasirika, watu wakakuona vibaya, watu wakakuchukia, yaani ili ukaje ukawajibu vibaya alafu katenda dhambi. Jinyenyekeshe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili usiwakwaze, ili usimkosee Mungu. Jishushe. Mtu amekusaidia, mkumbuka aliyekusaidia. Mtu amekusomesha, mkumbuka aliyekusomesha. Mtu amekulisha, mkumbuka mtu aliyekulisha. Watu wa Mungu, dunia imebadilika. Kwa nini tumwache Mungu? Kwa nini Mungu awe wamezoea zoea? Kwa hiyo ma makeup yanaachwa, marasta yanaachwa, mikorogo, michanganyo ya kila namna, matiti ya bandia, makucha ya bandia. Toa kabisa hizo takataka, simama na Mungu ili upate kuingia mbinguni. Mbinguni hatuendi kwa makucha, mbinguni hatuendi kwa makeup, mbinguni hatuendi kwa kope za bandia, mbinguni hatuendi kwa lipstick wala wanja. Mbinguni tunakwenda kwa neno la uzima na baraka na kuacha dhambi. Kutubu dhambi kumaanisha kuacha, kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, kujishusha kwa kila namna, yeye atukuzwe kwa sababu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Leo unapata neema na kibali, unahubiriwa. Leo na kesho neema hii haitakuwepo. Dunia imeharibika, watu wanauana, watu wanarogana, watu wanachinjana. Lakini ukiyasikiliza maagizo ya Mungu na kuyafuata mafundisho ya Mungu yasiyokuwa ya kibinadamu, uwezo wako ni mkubwa sana katika maisha ya milele. Utakwenda kukaa na mwana wa Mungu, utakwenda kukaa na mwana wa Adamu, utakula chakula na kusaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wa Mungu, mimi niishi hapo. Share ujumbe huu, sambaza ujumbe huu, support kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe na jina la Bwana litukuzwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunahitaji uwezo wako na nguvu zako mahali hapa Baba. Watoto wako wamesikia neno, aliye ofisini, aliye nyumbani, aliye amelala. Baba, neno lako hili likaingie, maana neno lako ni chakula cha roho. Vunja vunja nguvu za giza, sambaratisha mapepo, majini, mashetani. Mungu mwenye uweza, simama kwa mama huyu, kwa baba huyu. Kila pepo mchafu anayekuja kinyume ya mama huyu, ya baba huyu, ya kijana huyu, ninapindua na kuharibu na kusambaratisha na kuvunja nguvu zote za giza, nila zao na vitazi vyao na uchawi wao wa kila namna. Rusha moto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasambaratisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninaharibu haribu roho za mapepo na mashetani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu shuka, kwa sababu wewe ni mponyaji. Bwana Yesu shuka, kwa sababu wewe unaomba. Bwana Yesu shuka, kwa sababu wewe unatenda mambo makubwa magumu yasiyoelezeka. Tunayoyaomba Baba ni zaidi, wewe unayo mengi ambayo Unayaomba wewe, watuombea kwa Mungu wako. Baba, shuka ukaseme na watu wako, shuka ukawatoe kwenye miungu, ukawatoe kwenye mafuta na maji, ukawatoe kwenye kuabudu sanamu, ukawatoe kwenye mambo ya kishetani. Lakini Mungu, ili tuone mwisho wetu Baba, uone hiyo siku ya mwisho tuwaweza kuingia. Baba, tupe hekima, wape wafanyakazi wote wa serikalini hekima, wape wakulima hekima, wafugaji hekima, oh, fanya biashara hekima. Baba, taifa lako ndo hili Baba, tunaomba kama wana wa Israeli walivyokuomba wewe, nasi tuko mbele zako Baba, tunaomba usiku wa leo tusaidie. Sisi ni wenye dhambi, twaishi katika asri ya dhambi, hatuwezi kuishinda dhambi, viko vishawishi vikubwa, lakini Bwana tunaomba neema yako na rehema zako, turehemu mfalme wa amani. Baba, tuzingire ukuta wa moto tunapoingia kulala sisi na watoto wetu pamoja na familia za watu wengine. Uzilinde, linda hospitalini kote huko, kwa wazazi, hodi ya wazazi, hodi ya wagonjwa, ukaponye magonjwa yaliyo mazito yasiyosikia tiba wala kinga. Wewe ni Yesu mponyaji, mwenye nguvu, mwenye uweza. Ninakuita usiku wa leo ukaweza kuzungumza na watoto wako, kila mmoja atakayeenda kusikia neno la Mungu kwenye mtandao, roho yake na ufahamu wake Baba ukaelekee kwako. Baba, kamata ufahamu watoto wako waokoke. Wengine wanatafuta misaada kwa mitume na manabii, kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi, kwa washirikina, lakini Baba hawajapata kuponywa, na umekasirika kabisa, hutaki kuwaona Baba, umeficha uso wako. Tunaomba toba Baba, tusamehe, sisi ni wanadamu, tuguse mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Share ujumbe huu baba yangu, mama yangu. Tangaza neno la Mungu na Mungu wa mbinguni akubariki. Bonyeza kengele nyekundu, share, share, sambaza, jina la Bwana libarikiwe. Lakini tuna ujenzi, nyumba ya maombi imefika kwenye lenta. Tunahitaji mchango wako, tunahitaji sapoti yako, tunahitaji kabisa joka la kuzimu ambalo linadanganya watu lishindwe na kulegea katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen.